Chukua baadhi ya watu wachache ndani ya CHADEMA wakiwa wameahidi kwamba wamewaahidi kwamba waende kwenye chama kimoja kidogo cha upinzani, Chauma. Mnasema chama gani? Chama gani? Kumbe mmeshawashtukia. Sasa kwa sababu mmeshawashtukia, dawa yao ni kuwapuuza kweli kweli. Wao wanataka kuwafanya nini? Mwafanya nini? Mwazomee? Mnataka kuwazomea? Sasa sikiliza. Wakija hapa, si mmesema nyinyi mnataka mwazomee? Wangapi mmesema mtawazomea? Wangapi mmesema mtawazomea? Wangapi mtasema mtawazomea? Nyamagana na Ilemela. Sasa sikilizeni. Nawashukuru kwa uamuzi wenu kwamba mtawazomea hao wa Chauma. Lakini sio Chauma peke yake. Kwa nini? Kwa sababu CCM baada ya CHADEMA kuchukua msimamo wa no reforms no election, CCM imevivuta vyama vingine vya upinzani ili kuhalalisha uchaguzi. Jamii ya kimataifa ikionyesha uchaguzi sio halali, imeviita vyama vingine vya upinzani vikakaa Dodoma, vikasaini kukubaliana na maadili mabovu ya uchaguzi ambayo kwanza yameandaliwa na tume ambayo hata haina maadili yenyewe, kwa sababu tume yenyewe haiko huru. Sasa wakaniita katibu mkuu wa CHADEMA niende kusaini kwa niaba ya chama. Mimi sikwenda kusaini huo upotofu wa huko Dodoma. Sasa wanasema katibu mkuu, kwa kutokusaini umenyima ndoto za wanachadema kushiriki uchaguzi. Sasa nyinyi ndio wapiga kura wenyewe, si ndio? Ilikuwa sahihi sikwenda kusaini, ilikuwa sahihi, si ndio? Wangapi mnasema ilikuwa sahihi kweli kutokwenda kusaini? Ilikuwa sahihi kutokwenda kusaini? Ilikuwa sahihi kutokukutasha maadili yao mabovu? Asanteni sana. Sasa kama nyinyi mmekubaliana na hilo, hivi vyama vya upinzani hivi vinavyotumiwa na watawala, mmoja ananiambia hata sio vya upinzani, sio vya upinzani tena, si ndio? Mwingine anasema ni nini? CCMB. Si mnasema nyinyi ni CCMB? Hilo sijasema mimi, si mmesema nyinyi hao ni CCMB? Kama hao ni CCMB, kama wale Chauma mmesema wazomewe, na hao mtasema wafanye nini? Wazomewe. Wangapi mnasema hivyo vyama ambavyo vimeenda msimamo wa CCM vikija vizomewe? Vidole viwili juu, vidole viwili juu, vidole viwili juu. Asanteni sana. Sasa sisi tumesema no reforms no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko tunazuia uchaguzi. Bila mabadiliko uchaguzi haufanyiki. Wanasema huo ni msimamo wenu tu viongozi, sio msimamo wa wananchi. Wananchi wanataka kupiga kura mwaka huu 2025. Kweli? Kweli? Hamtaki, si ndio?